Usijidanganye kabisa juu ya mwonekano wake wala usimchukulie poa ofisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Bi Barbara Gonzalez. Boss lady huyo ni mwanamke wa shoka, na ukipitia wasifu wake katika utendaji na mikakati aliyonayo ni wazi Simba imelamba turufu. CEO huyo mwenye umri wa miaka 30 ameingia katika kitabu cha historia nchini kwa kuwa mwanamke wa kwanza kushiriki nafasi hiyo katika ngazi ya klabu, lakini akiingia kwenye historia ya wanawake waliowahi kushika vyeo vya juu kwenye sekta ya michezo, akifuata nyayo za Lina Madina Mhando aliyewahi kuwa mwenyekiti wa chama cha soka la wanawake Tanzania TWFA na rais wa shirikisho la ngumi Tanzania BFT Yohani Minja miaka kadhaa iliyopita. Lakini Mwanaspoti limefanya mahojiano maalum na Barbara ambaye amefunguka mambo kadhaa kwamba baada ya kuanza majukumu hayo tangu ateuliwa kutangazwa wiki iliyopita na CEO huyo mpya wa Simba, ameanika mikakati yake na ndoto zake za kutaka kuipaisha Simba kimataifa. Anasema kwa kushirikiana na viongozi wenzake na wanasimba kwa ujumla, anaamini Simba itakuja kuwa kama Zamalek ama klabu nyingine kubwa za Afrika Kaskazini. Kivipi hiyo imekaje? Endelea naye basi uweze kupata utamu namna Barbara ambavyo alivyo na ndoto za kuifanya Simba iwe ya kimataifa zaidi baada ya kutamba na rekodi zake katika soka. Katika soka basi hilo la hapa ndani. Lakini Barbara amesema siri ya mafanikio katika utendaji kazi zake ni kuwa serious na sio mtu wa mchezo mchezo kama watu wanavyomchukulia. Anasema nguzo kubwa ambayo ni nguzo yake ni kufanya kazi kwa weledi, kujali muda na kuleta ufanisi hata kama ni kwa muda mfupi. Mbali ya kushika nafasi za juu, Barbara pia ameweka historia ya kuwa kiongozi wa kwanza mwenye umri mdogo kushika madaraka hayo kwa klabu hiyo kongwe hapa nchini. Anasema siri kubwa ya kuingia katika soka ni malengo yake wakati akiwa mdogo kuwa anapenda kufanya kazi za jamii. Napenda kutumikia jamii, hii ndiyo ilikuwa ndoto yangu tangu nilipokuwa mtoto. Niliweka nadhiri hiyo, nina uwezo wa kufanya kazi nyingine kama benki na kampuni nyingine kutokana na weledi wangu, anasema Barbara na kuongeza, mpaka sasa nimeweza kufanya kazi kwenye taasisi mbalimbali za kimataifa nikifanya kazi nyingine. Hata hivyo bado nilikuwa na ndoto za kufanya kazi kwa ajili ya kuitumikia jamii. Mo Dewji amempa ulaji Barbara aliyezaliwa mwaka 1990 jijini Dar es Salaam kwa baba Mkolombia na mama Mtanzania. Anasema baada ya kufanya kazi na kampuni ya Deloitte aliwaambia wazazi wake kuhusiana na malengo yake kufanya kazi kwenye mashirika ya kijamii zaidi, ndipo akapata kazi kwenye taasisi ya Mo Dewji Foundation. Nilianza kuona mwanga wa kile nilichokipanga ndani ya maisha yangu. Nilifanya kazi kwa juhudi na weledi wa hali ya juu mpaka kufikia bosi wangu Mo kunipandisha cheo na kuwa mkuu wa wafanyakazi wa taasisi hiyo, anasema Barbara na kuongeza, naweza kusema kazi ya kuwa CEO wa Simba haikuwa moja ya malengo yake katika maisha. Ilikuwa kutokana na hali iliyokuwa wakati nikiwa nafanya kazi na Mo Foundation. Nilipata mwanya wa kujua kuhusiana na kazi hiyo na hasa baada ya kuingia kwenye mfumo wa klabu. Anasema aliweza kufanya kazi nyingi za Simba huku akiwa na majukumu yake kwa taasisi ya Mo na kupata wasaa wa kujifunza masuala ya soka na kuweza kupanua wigo na uzoefu wake. Mimi sijawahi kuwaza kuwa kocha au kiongozi wa soka pamoja na kujua masuala mbalimbali. Kwa kiufupi, kufanya kazi za Simba ilikuwa kama elimu kwangu, anasisitiza. Ndani ya Simba, Barbara anasema aliendelea kujifunza mambo mbalimbali ambayo inahusiana na soka kupitia vikao vya bodi ya wakurugenzi na vinginevyo. Anasema kufanya kazi na watu kama Mulamu Ngambi, Christian Magori, Asha Baraka, Abdalla Salim Try Again na wengine kibao lilikuwa ni darasa kubwa sana kwake. Anasema kutokana na hali iliyokuwa Alijikuta akifanya maandiko mengi ya klabu na yale ambayo yalikuwa yanahusu kazi za mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. "Niligundua kazi za klabu ya Simba ni sawa na kazi nyingine ambazo nilishafanya nikiwa kwenye mashirika mbalimbali ya kimataifa," anasema. Anasema kutokana na hilo hakuwa na presha ya kazi zaidi ya kuongeza ufanisi ambao wakati Senzo anaondoka hawakuwa na mshtuko kwani kazi zake ziliweza kufanyika. Anaongeza kuwa kutokana na majukumu ya kila mfanyakazi na juhudi zake katika kufanya kazi, aliteuliwa kushika nafasi hiyo baada ya kupata ridhaa kutoka kwa wajumbe wote wa bodi ya wakurugenzi. Simba kama Zamalek. Kama ilivyokuwa kwa viongozi wengine, Barbara ameweka mipango kadhaa ya kuendeleza klabu hiyo ili kufikia maendeleo ya juu kabisa. Moja ya mipango mikakati na jinsi gani ya kuongeza mapato kwa ajili ya timu ya wanaume na wanawake Simba Queens na hatimaye kujitegemea katika masuala mbalimbali ya kimichezo. Anasema mpango mkubwa ni kuongeza wanachama na kuwezesha kupata mapato kupitia kadi za wanachama. Pia kuna mpango wa kuuza bidhaa mbalimbali zenye nembo ya timu na kuwapa wanachama na mashabiki chaguo la manunuzi mbalimbali ya jezi. Anasema kuwa kuna watu wanapenda kuvaa jezi, wapo wanaotaka kuvaa fulana na kudai kuwa na vishikio vya funguo, yani pia tracksuit, mavazi ya kawaida na vitu vingine kemkem. Mbali na hivyo, pia Barbara anasema anataka kuongeza thamani ya klabu hiyo kufikia timu kubwa za Afrika kama vile Zamalek, Al Ahly na nyinginezo ambazo zinaweza kumnunua mchezaji kwa shilingi bilioni 1 na kuendelea. Anasema kwa soka la ndani Simba wameziacha mbali klabu nyingine kwa kuwa na timu bora yenye kuundwa na wachezaji wenye vipaji na wa ndani na nje ya nchi, lakini umefikia wakati sasa kufunika anga la kimataifa ili kuanza kuvuna fedha za wadhamini wa michuano ya Kafu. Anasema ili kula sahani moja ama kulingana na klabu kama Zamalek ni lazima timu iwe na wachezaji wenye viwango vya juu ambao usajili wao una dau kubwa, na klabu kama haina fedha za kutosha ni ngumu. Kufika huko kunahitaji mipango mikubwa na kuungwa mkono na wanachama. Kwa mfano kama Simba itaongeza wanachama wake ikifika hata wawe milioni 10 na kila mmoja akilipa ada kwa wakati, timu itaingiza mabilioni ya fedha na kudumu kununua mchezaji hata kwa shilingi bilioni 1, anasema Barbara. Kama klabu itakuwa inaingiza fedha za kutosha, kwa nini isiweze kumsajili mchezaji wa gharama kubwa ambao wataweza kuleta matokeo chanya ndani ya timu? Zamalek, TP Mazembe na klabu zingine nyingi zinazotamba Afrika zinafika huko kwa vile zina uchumi mkubwa. Kila ambacho Simba kikizania inaweza kufika huko ni kutikisa Afrika. Unafahamu zaidi ya kusema, anafafanua zaidi na kusema kwamba kuna kampuni kubwa duniani zinazofanya biashara mpaka sasa hawajafikia kupata wateja milioni 35, lakini wanaendesha biashara zao vizuri na kwa faida kubwa. Lengo langu ni kuona Simba inafikia huko hata kwa nusu yake. Anasema fedha ndiyo mpango mzima wa kufikia malengo kwa timu na kuna mipango inayofanyiwa kazi ili kuona wapi watafika. Nimeshiriki katika miradi mingi sana, mfano mpango mkakati wa kuirejesha kwa nguvu zote Air Tanzania Limited ATCL, na mpaka sasa kuna maendeleo makubwa kwa mapenzi ya Mungu naamini tutafanikiwa, anasema. Anafafanua kuwa Simba ni taasisi yenye mafanikio makubwa katika soka na jina linatakiwa kwenda na thamani ambayo ndiyo kazi kubwa ya uongozi. Mtendaji huyo anasema pamoja na ukubwa wake bado kuna changamoto za kupata wanachama wa kutosha wa kulipa ada na kuchangia maendeleo. Nimeweka mpango mkakati wa kuongeza wanachama na kufikia idadi ambayo inafanana na ile ya wanachama wanaohudhuria mechi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa mfano Simba Day iliingiza watazamaji wengi sana na kupata mamilioni ya fedha. Je, klabu itashindwa kuongeza idadi ya wanachama ambao wanalipa kiingilio Kuona mechi za timu yao kwa kuwa wanachama wa klabu, anahoji Barbara. Ni kweli usiopingika kuwa wanachama wanaofika uwanjani kuona mechi wanazidi idadi ya wanachama ambao wapo kwenye leja ya klabu. Lengo ni kutoka hapo na kuongeza idadi ya wanachama na kujiongeza kipato kila mwezi, miezi 6 au mpaka mwaka. Pia anasema ili kuwahamasisha wanachama kuchangia timu hiyo, watahakikisha timu yao inashinda mechi za kuendelea kutoa soka la Tanzania pamoja na mikakati wao mkubwa wa kufanya vyema katika mashindano ya kimataifa. Na waomba mashabiki wa Simba kuendelea kuisapoti timu yao, na wale ambao si wanachama na waomba wafanye vivyo hivyo. Nisikuchoshe sana, hicho ndio kitu ambacho basi kimeweza kuendelea kupitia kwa mwanadada huyo mwenye umri wa miaka 30, namzungumzia Barbara. Nipende kukushukuru, unaweza ukaacha maoni yako kwa chochote ulichokisikia. Je, akizingatia yale ambayo ameyapanga, Simba itafikia zile nyaya za kina Zamalek ama vipi? Unaweza ukaniachia maoni yako hapo chini kwenye comment section. Naitwa Sports Lady Rehema Khamis, nikutakie tu siku njema kwako. Kwa heri kwa sasa.